Ile mambo ilitendeka jana, tutafanya juu chini, mbele nyuma, kushoto kulia, kuhakikisha kwamba hayo maneno ya fujo na vifo na uporaji hayatarudiwa tena katika mchanga wa Kenya. Sijui kama tunaelewana. Those who are telling us that freedom is limitless should understand that your freedom to punch aimlessly in the air stops where my nose starts. Na mimi naielewa katiba. Mimi naielewa katiba kuliko watu wengine wanapiga makelele pale. Kama uko na uhuru wa kutupa ngumi hewani ovyo ovyo, huo uhuru unaishia mahali pua yangu inaanzia. Once you reach my nose, your freedom to punch aimlessly in the air stops there. Hiyo kama tunaelewana. So we will make a lesson on accountability on what happened in Kenya. Na msiwe na wasiwasi. Kama kuna polisi pia alitumia nguvu kupita kiasi, atashughulikiwa. Lakini mliona wengine polisi wakipigwa na police station ikichomwa na bunduki zikiibwa. We will also protect those police officers against attacks by people who do not understand the limits of freedom. Na uhuru wa kufanya chochote, hata ukiua your neighbor, ukichukua mali yake, ukimuumiza. So I want to assure you, yesterday was a low moment for our country. We will make sure it doesn't happen again. Never again. Na usiniulize serikali itafanya nini.